Naam, pasina shaka hujambo na karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha ndani ya chaneli yetu. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha yote ambayo yamejiri, ambayo anatarajia kujiri katika sehemu mbalimbali na yale makubwa ambayo yamekwisha kufanyika na viongozi mbalimbali na ambayo yanaendelea kufanyika, nikiwa na maana viongozi wa vilabu mbalimbali na wale ambao wanashiriki katika kuleta soka la Tanzania kufikia hatima ambayo wako nayo. Kikubwa zaidi hapa nataka kukusogezea kile ambacho amekifanya CEO wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez, ambaye ameonekana ni mwanamke shupavu na ni mwanamke ambaye ametoa uthubutu wake katika kuleta maendeleo na kuwapa hamasa walio wengi na mashabiki mbalimbali wa soka na kuwafanya wadada, wamama na mabinti kuendelea kutamani soka kuwa sehemu mojawapo ya kuwasaidia katika kuleta yale ambayo yanapaswa kufanyika. Nikiwa nazungumza hiyo, naanza kwa moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho amekifanya CEO wa Simba Barbara Gonzalez, akiwa tayari katika sehemu hiyo amekwisha kupokea ubingwa ligi kuu bara na kuweza kufanya kile ambacho kimeweza kutokea na kufanya kile ambacho ni bora zaidi akiwa katika nafasi hiyo hiyo. Lakini kingine ambacho aliweza kufanikisha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kupokea ubingwa FA, ambapo imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vizuri zaidi na ambavyo vimefanyika kwa ubora zaidi na kwa ukubwa ambao umekuwa ni mzuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kukifanya na kuleta kitu au kuleta heshima ndani ya soka na kuwafanya walio wengi wa mama, wa dada pamoja na mabinti ni kuchukua ubingwa wa Mapinduzi, jambo ambalo limekuwa ni sehemu nzuri au sehemu ambayo inamletea CV ambayo ni bora zaidi. Lakini pia robo finali ya CAFCL ambayo imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ni bora zaidi, nikiwa na maana na CAF, ni CAF Champions League ambayo tayari amekwisha kufanya vizuri katika sehemu hizo. Lakini makundi ya CAF ameweza kufikia pale ambapo anapaswa kufikia. Lakini pia biashara ghali zaidi ya Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa ni mchezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alisimamia vema na kusababisha kuondoka kwa mchezaji huyo kuwa ni sehemu ya mafanikio ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia katika mikataba mbalimbali minono ambayo wamekwisha kuingia Simba mpaka sasa ni sehemu mojawapo ambayo ni usimamizi wa Barbara Gonzalez na kusababisha soka la Tanzania au soka ambalo Simba wanaendelea kulisakata ni kuweza kufanikisha kilicho bora zaidi. Lakini ajenda ya uwanja imekuwa ni sehemu kubwa au chachu ya Barbara Gonzalez kuihamasisha zaidi mara baada ya mchezo ambao uliweza kutokea yeye kuzuiliwa kuingia katika uwanja, ikawa ni sehemu mojawapo ambayo Simba wameumizwa zaidi na CEO wa Simba ilimpeni zaidi na kusababisha kuleta ajenda ya uwanja iwe endelevu zaidi na wasiishie pale ambapo walitaka kuishia. Kwa hiyo hii imekuwa ni miongoni mwa faida au mafanikio ya CEO Barbara Gonzalez katika soka la Tanzania, hususan katika uwanja au katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ameweza kukamilisha mchakato kupata kibali cha FCC, ambapo ni miongoni mwa vitu ambavyo CEO amekuwa akivitazamia kwa muda mrefu ili kuweza kufanikisha yale ambayo yupo nayo na ambayo anatarajia kuyafanya. Ni miongoni mwa mafanikio ambayo ameweza kuyafanya na anaendelea kuyatilia mkazo ili kuleta yale ambayo ni bora zaidi. Kwa haraka haraka nirudie tena: ubingwa ligi kuu, ubingwa FA, ubingwa Mapinduzi, robo finali ya CAFCL, makundi ya CAFCC, lakini pia biashara ghali zaidi ya Luis Jose Miquissone, mikataba mbalimbali minono, agenda ya uwanja, kukamilisha mchakato wa kupata kibali cha FCC, ambapo ni miongoni mwa vitu ambavyo Barbara Gonzalez ameweza kufanya. Ni nani anaweza kuchukua nafasi au kiatu cha Barbara Gonzalez ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, au ni juhudi gani ambazo Simba wanaendelea kuziweka ili kuendelea kuishi na kudumu na CEO huyu? Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuendelea kupata maoni yako, lakini pia kuendelea kupata kile ambacho ni bora zaidi. Sisi hayo ndio tumekwisha kuyatazamia kwa CEO Barbara Gonzalez. Wewe una yapi ambayo umekwisha kuyatazamia na kuona ni miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya awe na mafanikio mazuri au ni miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya Simba iwe na mafanikio mazuri? Maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi. Tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.